Hatimaye jela miaka 3 kwa kumuua mume wake. Mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Bi Monica Juma mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Songambele wilayani Chato mkoani Geita, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela mara baada ya kukutwa na kosa la kumuua mume wake kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na kusababisha kifo chake. Hukumu hiyo imetolewa na jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Kanda Geita Kevin Mwina mara baada ya mshtakiwa kukiri kosa la kumuua mume wake Bahati Mashala bila kukusudia. Kesi hiyo yenye namba 77 ya mwaka 2023 iliitwa kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, na baada ya kusomewa shitaka hilo, mshtakiwa alikiri kutenda kosa na kumuua mume wake kinyume na kifungu cha sheria namba 195 na kifungu cha sheria namba 198 cha kanuni ya adhabu ya sura 16 kilichofanyiwa marekebisho katika marejesho ya mwaka 2022. Baada ya kukiri kosa hilo, Jaji Mwina alimtia hatiani kwa kosa la kuua bila kukusudia na kuieleza mahakama kuwa kitendo cha kumpiga mume wake na kitu chenye ncha kali kichwani ni hatari na anastahili adhabu hiyo, kumhukumu kutumikia kifungo cha miaka 3 jela. Mapema mwendesha mashtaka wa serikali Constantina Tefe akisaidiana na Deodora Doto akisoma hoja yao aliieleza mahakama kuwa Oktoba 22 mwaka 2023 huko katika kijiji cha Songambele, mshtakiwa alisababisha kifo cha mumewe Bahati Mashala. Amedai kuwa Bi Monica alikuwa akiishi pamoja na mume wake wakiingia kwenye mgogoro baada ya marehemu kuchukua mazao ndani na kuyauza kisha kutumia fedha kwenda kwenye pombe. Ameieleza mahakama kuwa kitendo hicho kilisababisha mgogoro mkubwa uliopelekea ugomvi wa kupigana na Monica kuchukua kitu chenye ncha kali na kumpiga mumewe sehemu ya kichwani. Ripoti ya daktari imebaini kuwa chanzo cha kifo hicho kilisababishwa na kutokwa damu nyingi kichwani iliyosababishwa na kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Akitoa hoja ya muungamo, wakili wa utetezi Maasa Nicholas aliomba mahakama kumpunguzia mteja wake adhabu kwa kuwa ni kosa la kwanza kutenda, lakini pia ni mama wa watoto 7 wanaomtegemea hadi sasa wameshindwa kuendelea na masomo. Ni taarifa kutoka huko Geita. Hatimaye mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Bi Monica Juma mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Songambele wilayani Chato mkoani Geita, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela baada ya kukutwa na kosa la kumuua mume wake kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani. Ratiba ya timu ya Simba Sports Club katika michezo yake ya ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Simba Sports Club tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023 itaanzia huko Kigoma kwenda kucheza na Mashujaa. Simba ikitoka hapo itakwenda tarehe 6 Februari mwaka 2023 huko Tabora kwenda katika dimba la Ali Hassan Mwinyi huko Tabora kwenda kucheza na Tabora United. Tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2023 Simba Sports Club itadondoka katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza kwenda kumsubiri Azam FC mwanaambamba kutoka Chamazi katika mchezo utaochezwa tarehe 9 Februari mwaka 2023. Simba imechagua uwanja wa CCM Kirumba kwenda kumalizia mechi zake za kanda ya Ziwa. Baada hapo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023 Simba Sports Club itamkauza Geita Gold Mine katika dimba hilo hilo la CCM Kirumba jijini Mwanza. Tarehe 15 Februari JKT Tanzania vs Simba Sports Club, mchezo utachezwa huko Shinyanga. Tarehe 18 Februari Simba Sports Club itacheza na Mtibwa Sugar katika dimba hilo la CCM Kirumba jijini Mwanza. Ni taarifa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambayo michezo yake imeichagua kwenda kucheza katika dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Ni tarehe 3 Februari Simba itacheza na Mashujaa huko katika uwanja wa Mashujaa Kigoma. Tarehe 6 Februari itacheza na Tabora United katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Tarehe 9 Februari Simba Sports Club itacheza na Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi katika dimba la CCM Kirumba. Tarehe 12 Simba itabaki hapo hapo katika dimba la CCM Kirumba kwenda kucheza na Geita Gold Mine. Tarehe 15 Februari Simba itacheza na JKT Tanzania. Tarehe 18 Simba Sports Club itacheza na Mtibwa Sugar.
Msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League katika timu zote 16, anayeshika nafasi ya kwanza ni Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Azam FC katika michezo 13 aliyokwisha cheza pointi 31 ndizo alizokusanya. Nafasi ya pili inakamatwa na Dar es Salaam Yanga Afrika, mabingwa watetezi wa kombe hili, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 12 na pointi 31 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Simba Sports Club, wenyewe wamekwisha cheza michezo 10 na pointi 23 ndizo walizokusanya. Nafasi ya nne inakwenda kwa KMC, wenyewe katika michezo 14 waliokwisha cheza pointi 21 ndizo walizokusanya. Nafasi ya tano inakwenda kwa Singida Fountain Gate, wenyewe wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 20 ndizo walizokusanya. Coastal Union Agosti kutoka huko Tanga, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 pointi 19 ndizo walizokusanya. Nafasi ya saba inakwenda kwa Dodoma Jiji, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 13 na wamekusanya pointi 18. Nafasi ya nane imekwenda kwa Namungo FC, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 pointi 17 ndizo walizokusanya kibindoni. Nafasi ya tisa imekwenda kwa Tanzania Prison wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 pointi 17 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya 10 ikienda kwa Geita Gold Mine, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 13 pointi 16 ndizo walizokusanya. Nafasi ya 11 ipo kwa JKT Tanzania wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na wamekusanya jumla ya pointi 16. Nafasi ya 12 na kwenda kwa Tabora United wakiwa wamekwisha cheza michezo 13 pointi 15 ndizo walizokusanya. Nafasi ya 13 imekwenda kwa Kagera Sugar wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi walizonazo ni 14. Huku nafasi ya 14 ikienda kwa EFFC wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 13 ndizo walizokusanya. Huku nafasi ya 15 ikienda kwa Mashujaa na michezo 12 ndio walikwisha cheza na michezo yote 12 wamekusanya ndani ya pointi ni 9 tu. Nafasi ya 16 anayeshika mkia ni Mtibwa Sugar, wenyewe wakiwa wanatoka huko Turiani Morogoro wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 8 ndizo walizonao na ndio wanashika mkia katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania msimu wa mwaka 2024, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 14 na pointi 8 ndizo walizonazo na wanashika mkia katika msimamo mzima wa ligi kuu soka ya nchini Tanzania NBC Premier League.